Pini na ya maji. Kasimu kako sikana tochi. Mimi sioni vizuri, hebu piga. China umetusaidia sana. Piga kwa chini. Wapi? Hamna lolote, acha tu. Kasulo, zamani tulikuwa tunapita hapa vumbi kweli kweli hivi, na huko vumbi ni mwendo ni ule ule.
Eh, yaani lami imekoma tu hapo hapo Kiganamo hospitali.
Baada ya hapo napiga
Ni vumbi. Sasa huko kuna vipande vipande kidogo, angalau kufika Makere Makere huko, lakini ni vumbi mpaka Kibondo.
Mungu wangu.
Ila sema bahati nzuri huu muda wa mvua mvua sasa hivi hamna vumbi sana kiasi.
Ah, mvua lakini imepiga jana.
Jana mvua imenyesha ila ya kawaida.
Ya kawaida, sio ile kubwa ya kusumbua barabara.
Huko huko imenyesha, lakini yani uzuri wa huko magari ya kuanzia asubuhi ya mabasi yanaanza kupita. Kwa hiyo kadri magari yanapita panazidi kuwa pakavu.
Panazidi kuwa pakavu. Okay.
Kwa hiyo huwezi kusema kwamba hivi utapata tabu sana, sio rahisi. Hapa kumbe ningechelewa kidogo, maana usafiri kutoka huku tena asubuhi unakuwa shida.
Wewe umetokea wapi?
Nyakitonto.
Nyakitonto ni mbele huko.
Eh.
Sasa ungeniambia hivyo hivyo nikapita huko Nyakitonto.
Basi sikuelewa kama ungeweza kusimama. Unajua.
Yaani ningesimama, si gari binafsi, kwa gari ya umma ndo inakuwa shida.
Kwa hiyo nimetoka Nyakitonto kuja huku.
Nyakitonto. Na hapa na Nyakitonto ni masaa mangapi? Au ni dakika ngapi?
Dakika 45 gari halisimami popote au nusu saa.
Dakika 45. Kwa nikupe lift basi.
Tafurahi pia.
Nikupe lift nikuache hapo Nyakitonto. Ngojea ifike dakika 10 ukanichukulie karanga, alafu nikupe lift nikuache hapo Nyakitonto, alafu mimi niende zangu.
Yes. Amesha.
Nyakitonto. Likizo huendi Mwanza, si ulisema kwenu ni Mwanza?
Likizo siendi kwa sababu na mdogo wangu anasoma hapo Kigoma Training College pale.
No.
Sasa wamechelewa kufunga, wanafunga Alhamisi hii. Kwa hiyo nimeona nikimuacha changamoto, nakuwa nimemtengenezea mazingira magumu.
Ah.
Na ukisema baki chuo atakuwa ataona tayari nishamnyanyasa. Lakini pia nilikuwa nimelimalima kidogo. Kwa hiyo sasa hivi nilikuwa kwenye nahangaika na mashamba.
Ah, okay, hiyo sawa. Sawa.
Ni muda wa kuweka mbolea.
Mmelima maharage, mmelima nini?
Nimelima maharage, nimelima mahindi, nimepanda muhogo, karanga.
Maharage mmelima heka ngapi?
Maharage nimepanda eka 3. So unajua maharage ya mvua yana shida kidogo yapo, lakini wakati wa uvunaji ni changamoto.
Na heka moja unapata kiasi gani maharage?
Inategemeana. Kama umetunza vizuri kuanzia gunia 4 5 hata.
Ukiyatunza vibaya.
Tunajua kilimo cha Kasulu kina gharama, maana kila kitu mbolea. Baada ya mbolea pia inatakiwa upige dawa, ufanyeje?
Lakini kwa nini? Kwani?
Yaani eneo lilishachoka.
Ah, hapo sawa.
Kwetu tunalima kwa ng'ombe, tunalima kwa trekta. Ina maana kuna muda tutageuza ule udongo, ule wa juu na mbolea utaenda chini, utatengeneza rutuba. Lakini huku ni Warundi ndio wanalima kwa mkono muda ule. Ina maana kila mwaka wanageuza ka udongo kale kale. Kwa hiyo kilimo lazima kiwe na changamoto. Ndio maana unakuta kule kwetu mbolea hamna. Habari za mbolea watu hawajui.
Ila huku bila mbolea wala huwezi kuvuna hata kidogo.
Na gunia moja la maharage sasa hivi ghali.
Kwa mwaka huu limeenda mpaka 400,000 na kitu.
Mwaka huu. Haya sasa. Maana maharage ndio ilikuwa mboga ya maskini kweli, lakini sasa hivi
Yaani kama mwaka huu na maisha
hapa Kasulu mnunua maharage kiasi gani?
kilo 2600, 2500 sasa hivi.
Haya sasa. Usione kama ni hatari, ndio sehemu ya wakulima huko.
Ambao bakuli waliokuwa wanauza unakuta 1200, 1500. Sasa hivi ni 4000, 4500.
Bakuli ni kilo.
Na ile bakuli kuna bakuli ina kilo 1.5, kuna lingine lina kilo 2, kuna lingine lina kilo 1.25.
Okay. Tuna dakika 6 sasa, unaweza ukachukua bakuli ikanichukulia karanga
Sawa.
mpaka ufike 10 zitakuwa zimeshafika tuanze.
Itakuwa zimeisha.
Aki usikawie bwana.
Amna.
Karanga mbichi.
Kilo 1
Robo au nusu.
au nusu.
Niwekee itakuwa moja ijaye, inatosha.